Kwa mara nyingine tena tuko katika chaneli yetu ya Ballo Breeze TV ambayo inakuletea masomo na updates nyingi zikihusiana na mambo ya maujanja kwenye simu. Guys, kama mnavyojua, leo nimewaletea kitu kipya ambacho kinasema kwamba ni jinsi gani unaweza kuweka pattern kwenye simu yako, jinsi ya kwenda kulock na kuunlock mafaili, ni jinsi gani unaweza ukafanya labda haswa katika simu yako ya Android. Wengi wanajiuliza kuweka password zimekuwa ni kama gumzo, watu wengi huwa hawawezi, na jinsi gani pia unaweza ukajua ukubwa wa simu. Maana sasa hivi watu wamekuwa wajanja, matapeli wengi, mtu anauziwa simu kubwa haina uwezo kwa sababu hajajua jinsi gani ya kutumia. Okay guys, bila kupoteza muda, naomba tuelekee katika mada yetu moja kwa moja. Tukianza na upande wa kuweka password ya kwenye simu yako. Bila kupoteza muda, utaingia kwenye simu yako kama unavyoona hapa simu yangu, then utatafuta sehemu iliyoandikwa setting, utabonyeza, uta click, subiri kidogo itafunguka. Then hapo itakuletea option nyingi. Yes, kwa sababu ni simu yako, wewe ndio unakuwa umeshaizoea mipangilio ilivyopangwa. Okay, mimi nitatafuta, utakuja sehemu imeandikwa security na alama ya kakufuli ya kamefungwa, uta click. Okay, itakuletea option nyingi sana hapa, nyingi sana. Zote hizi nitazielezea katika vipindi vijavyo, ila leo tuzungumzie lock na jinsi gani unaweza kufanya mambo mengine kwenye simu ya. Usisahau kusubscribe. Basi uta click here. Okay, mimi nitaweka password yangu ambayo naitumia sasa hivi. Kwa mfano nitaweka Ballo. Yep, unaona imeshafunguka mpaka hapo, imekuja imeletea none, sweep, pattern, pin na password. Okay, ninapokuletea hivi nakwambia uchague. Unaweza kuweka none, yani none ukaweka maana ukaweka ikawa haina lock, ukaweka ku sweep ukawa una slide tu. Unaweza kuweka pattern kwa ajili ya kuchora zile alphabet zile unazozipenda wewe, ukaweza kuweka pin au password. Okay, basi kama unahitaji kuweka pattern basi utakuja hapa kisha utabonyeza hivi. Yes, utakuletea neno clear continue. Wewe utabonyeza continue ili kuendelea. Atakwambia draw pattern again to confirm, utairudilia ile ile password. Okay, utakuletea cancel or confirm, basi uta confirm hapo, tayari utakuwa umemaliza. Yeah guys, ni kitu kidogo sana, ni kitu simple. Ya watu wengi sana wanauliza ni jinsi gani nitaweka lock, wengine wanahangaikiwa, wanawekewa, afu mwisho wa siku akisahau, aliyemwekea naye kaisahau, basi inakuwa hivyo. Okay guys, ukitaka kuangalia kama hii mfumo wa simu yangu, ukitaka kuangalia simu kubwa yake, unaweza ukashuka chini about phone, then unapofika huko chini utaona tu kama simu yangu inavyoonyesha hapo, inaonyesha ni Android 7 ya kwa simu yangu, lakini kama ni simu yako nyingine, ukishafika pale about phone utaingia, then itakuletea kama hivi, itakuletea option nyingi, itakuletea system updates, status, radio information, model number, Android version, Android security patch level, basebands, versions, kernel versions, building number. Okay, hizi zingine nitaelezea katika vipindi vingine, ila leo tunakwenda kuangalia ukubwa wa simu. Nitaangalia jina la simu hapo ya kwangu inaitwa W1. Android yake ni kubwa kiuwezo, ina Android ya 7 ya Android security patch level ni March 5, 2017. Okay, utaingia hapa status. Ya, ukiingia status hapo utaona kila kitu, utaona Wi-Fi max address, utaona Bluetooth address, utaona serial number, utaona uptime. Yeah guys, ni kitu simple simple sana. Okay, tuingie kwenye kipengele ambacho hiki ni kipengele ambacho wengi kinawashinda kwenda kutofautisha jinsi ya RAM na storage.
Yani capacity na RAM wanashindwa kutofautisha. Basi twende moja kwa moja, utabonyeza memory card au simu zingine zimekuta imeandikwa storage, haina shida pia, utabonyeza hapo, itakuletea mfumo huu. Hii okay, sorry, samahani, naomba nirudi nyuma kidogo, simu yangu ina mfumo tofauti. Utakuja hapa storage. Storage itakuletea kama hivyo, itakuletea internal storage na RAM. Kama unavyoona hapo, total space ni GB 8, available iko 189 MB, huku total memory iko GB 1, available ni 300. Okay, hii unaiona imezungushiwa alama ya kijani, ya alama ya kijani ni RAM ambayo ni GB 1. Hii ndio ina uwezo wa kuweka mafaili tu, sio kitu kingine. Na hii internal storage space yake ni GB 8. Hapo zimegaika, kuna moja imekuja kwenye RAM, kuna nyingine imebakia kama GB 7 hapo. Hiyo ndio unaweka picha, photo, yani tunasema photo, unaweka videos, unaweka document, unaweka music ya. Ukitaka kuclear uta clear tu hapa ya, uta clear tu hapo, yes, kisha clear tu hapo. Mwisho wa siku unaona kama hapa zimeshaongezeka available ya. Ni kitu simple tu guys, ni kitu simple sana ya. Usisahau kusubscribe channel yangu inaitwa Ballo Breeze, iko chini hapo kwenye bio yangu, uta click like na kushare ili kuweza kupata updates nyingine zinazozidi kuendelea hapa hapa katika channel yako pendwa ya Maujanja ya. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunisikiliza na bye bye.